Naenda mpaka 30 huko labda. Hatuna haraka. Hatuna haraka. Pole pole. So somo letu ni uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo, na tukiwa tumefikia part 8 ya somo hili. Part 8 ya somo hili ama volume tuko volume part 9. Leo ni part 9 na au volume 9. So tunaendelea hivyo. Part 9 ya somo la uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo. Na I hope uko tayari kuandika. Uwe nataka uwe uanze kujifunza kuandika. Najua tulitoka shule kitambo maybe. So kwa hata shuleni walikuwa wanapeana dictation. Dictation ukiandika polepole mwalimu atangojea. Lakini so nataka najaribu kuweka kitu ndani yako uwe mwepesi wa kuandika haraka haraka. Wakati mwingine mwalimu anaweza kosa kurudia. So unafaa unakuwa mwepesi, soesha mkono pia kuandika haraka haraka. Maana kuandika haraka haraka pia inasaidia kwenda na muda vizuri. So hivyo ndivyo ilivyo. Uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo part 9, part 9, part 9, part 9. Kama unaandika, tuanze kwamba ufasiri wa maandiko hautoki kichwani. Kama unaanza kuandika, naweza nipunguzie hii sauti kidogo tu. Ufasiri wa maandiko hautoki kichwani. So tunaanza hivi. Ufasiri wa maandiko hautoki kichwani, bali katika neno la Mungu. Ufasiri wa maandiko unatoka katika neno, au ufasiri wa maandiko yanatoka katika maandiko yenyewe. So usisome Biblia au maandiko au neno ukatarajia kupata ufasiri katika kichwa chako. Hautoki kwenye akili yako. Ufasiri wa maandiko hautoki kichwani, bali katika neno. Na pia ndarudia kile ambacho, maana ilikuwa pia kwa notes zangu ambacho kilikuwa kimeshatajwa. Ufasiri wa maandiko hautoki katika kamusi au mnachokiita dictionary. Utafsiri wa maandiko hautoki katika kamusi au katika dictionary. Maana neno ni mzee kuliko kamusi, na hata waliotafsiri hizi kamusi hawaelewi maandiko. Ni kwa nini hatutoi tafsiri katika kamusi au katika dictionary? Kwa sababu neno ni mzee zaidi hata kuliko hiyo kamusi, na hata waliotafsiri hizi kamusi hawaelewi maandiko. So usitegemee kamusi kutafsiri Biblia. Unaweza angalia kwa kamusi au kwa dictionary kwa ajili ya maana ya neno fulani, maybe kuna Kiswahili fulani kimeandikwa pale. Unajua walioandika hizi Biblia kwa Kiswahili nao walikuwa wameandika Kiswahili sanifu. So unaweza ukaangalia tu pande ya Kiswahili sanifu walikuwa wanasema nini, lakini maana ya kilichoandikwa kinatokana au wazo la mwandishi liko pale pale katika yale maandiko. So usitegemee kamusi kutafuta maana ya kilichomaanisha mwandishi alipokuwa anaandika. Jambo lingine, usiape maandiko maana ya wewe unavyofikiri au unavyojua. Andika hiyo. Usiape maandiko maana ya wewe unavyofikiri au unavyojua. Usiape maandiko maana ya wewe unavyofikiri au unavyojua.
Kama mfano, lakini sitasema maana yake, kile naenda kutaja nitakuja kujifunza wakati mwingine, au nitakuja kutuma kwa group kama tukiendelea hivyo. Mfano, Kaini akasema kwamba Mungu akasema kwamba amemtia alama Kaini alama ili si kila amuonaye asimuue, kitu kama hicho. Unakuta kwamba kulikuwa na mawazo ama kuna mawazo kwamba hawa watu ambao wangemuua Kaini wangetoka wapi? Alafu kunakuwa na mawazo kwamba ama kufikiri kwamba kuna uwezekano kulikuwa na watu wengine kabla ya Adamu ama kabla ya Kaini. Maana anasema kwamba nimemweka alama ili amuonaye. Huwa inasemaje? Acha tu confirm, itakuwa vizuri. Simu nitafutie ile ni Mwanzo 4. Mwanzo 4:15 inasema, Mwanzo 4:15, 4:15, Bwana akamwambia kwa sababu hiyo, wacha tuanzie 14. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitastirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua. Umesikia? Kila anionaye. Sasa mtu anakaa anajiuliza, kila amuonaye ni nani angemuua Kaini? Kama ni Kaini alikuwepo na si alikuwa ameshaua nani? Ameua ndugu yake. So ni yeye amepaki yeye, baba na mama. So nani angemuua? So tunakuwa na kufikiri kwamba kulikuweko na watu wengine ambao walikuweko kabla ya Adamu. So tukianza kufikiri hivyo na hakichanakiliwa au hakiko kwenye maandiko, tutakuwa tunaingisha wazo letu katika Biblia ambalo haliko katika maandiko. Haleluya. So tunajifunzaje? Kile Biblia imenyamaza na sisi tunanyamaza. Kile Biblia imesema na sisi tunakisema. Haleluya. Tusiseme kile Biblia haijasema. Kama ilinyamaza pale, sisi tunyamaze na tufike mahali ambapo Biblia imefika. Tusifuke kupita cheo au kilichoandikwa. Amen. Haleluya. So usiape maandiko maana ya wewe unavyofikiri au unavyojua. Maana unaweza ukafikiria tu kwamba kulikuwa na watu wengine, lakini Musa ameandika kuanzia kwa Adamu. So wacha tuanze pale tu kwa Adamu na kuendelea na vile kulivyokuwa, lakini tusiweke wale ambao hawajatajwa pale, itatukanganya. Kutakuwa na maswali mengi na mwishowe mtu atakuuliza swali na kuambia iliandikwa wapi. Nashukuru kwa mitume, huyo mitume nao waliona mitume wametafsiri maandiko matakatifu. Nyaraka za mitume wameanza kuchambua Mwanzo mpaka Malaki, na wamechambua hivyo vitabu, walitoa mafundisho ndani yake, walitoa mafundisho katika hivyo vitabu. Sasa unakuta tunaruka mpaka katika vitabu ambavyo mitume wameandika, tunaanza kutafuta vitabu vingine vinaitwa Baruku wa Makabayo. Sasa kuna vitu viko humo ndani ambavyo mitume hawajavichambua, si ni kweli? Yaani tunaanza kutaja wapo Baruku wa Makabayo, Tobiti. Sasa hivyo vitu unavinukuu na mitume hawakutafsiri kutokea kule. Mitume wametafsiri kutokea wapi? Mwanzo. Hata Yesu alitaja kina Baruku. Yesu alitaja kutoka Mwanzo na manabii wote. Manabii wote, Zaburi ikiwemo ndani. Lakini sasa tunaanza kutafuta, yani unakuwa umechoka tu na Biblia, unaanza kutafuta sijui kitabu cha Enoko, unaanza kutafuta kitabu cha Makabayo. Yaani hiki umemaliza kusoma hii, umekielewa yote. Maana hicho kina Baruku sijui nini huwa kitafsiri hiki. Kuna stories ziko humo ndani, stories za Mungu, lakini stay katika kile kimetafsiriwa na mitume. Haleluya. Tukae katika hii Biblia, hata hii hujaimaliza kwanza. So unakuta mtu amerundika vitabu vingi, wa Makabayo, Chutiti, Chuti sijui ziko nyingi, by the way. Ni vitabu nyingi sana.
Unakuwa umevirundika, alafu ujue kuna kitu nilikuja kugundua, hivyo vitabu ukisoma, ukianza kuvisoma hivi vitabu, usipokuwa makini utachanganyikiwa. Maana kuna vile vinakinzana, unakuta for example mitume hawajazungumzia mambo ya anga ya kwanza, sijui anga mpaka ya saba. Enda kwa Enoko utakuta hizo vitu. Enda huko utavikuta hivi. Utakuta mambo ya anga sijui nini inaelezea, sijui hii jua inaendanga wapi huku, inaenda inaruti huku tena, ikienda huko nakuwa usiku, ukienda huko nakuwa mchana. Enoko imeelezea hizo vitu zote, lakini unakuta havikuchengi. Zaidi ya yote unakuwa kama unachanganyikiwa na unakuwa umejirundikisha vitu vingi ambavyo havina msaada kwako. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So katika kufasiri maandiko hautakiwi kusema, andika hiyo. Katika kufasiri maandiko hautakiwi kusema mimi nafikiri. Katika kufasiri maandiko hautakiwi kusema mimi nafikiri au mimi naona. Mimi nafikiri au mimi naona. Katika kufasiri maandiko hautakiwi kusema mimi nafikiri au mimi naona. Elewa tuko katika uchambuzi wa kitabu cha Mwanzo. Kuna kitu moja nimejifunza katika mambo ya Biblia. Kweli mambo ya Biblia. Kama kuna kitu unasoma kwa Biblia ukielewi, wachana nacho, songa mbele. Haleluya. Kama kuna kitu umekisoma kwa Biblia unaona kinakutatanisha, wewe endelea kujifunza, na unapoendelea kujifunza kuna siku unakuja unapatana na kweli, ama kuna maneno itasemwa alafu inapangua hicho kitu kilichokuwa kinakusumbua, kinakaa sawa sawa ndani yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Lakini ukianza kusumbukana, unakosa usingizi, unasema mpaka nataka kujua hii, utaishia kusema kwamba mimi nafikiri au mimi naona. So afadhali kama hujakielewa, wacha ikae pending, songa mbele. Endelea tu kufanya uchambuzi na study yako polepole na kujifunza kwa wale ambao tayari at least wanaelewa zaidi kukuliko. Endelea kujifunza na hayo maswali yatajibiwa ndani yako. Haleluya. Haleluya. Yeah. Katika kufasiri maandiko utakiwi kung'ang'ania mstari. Katika kufasiri maandiko hautakiwi kung'ang'ania mstari. Katika kufasiri maandiko hautakiwi kung'ang'ania mstari. Katika kufasiri maandiko hutakiwi kung'ang'ania mstari. Yaani unakaa kwa mstari mmoja, unakuuma akili. Unakaa hapo mpaka unaingia kuomba na kufunga, unatafuta. Unatafuta yaani nini maana ya mti? Nini maana ya huu mti wa uzima? Nataka kujua nini maana ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. So wewe unakaa tu pale. So unasema siondoki hapo. So hiyo ndio unasoma, unakaa na mawazo. Ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa mwandishi alikuwa anasema nini? Nataka tuelewe kwamba kitabu, mfano kitabu cha Kutoka kinaweza kuelezewa na kitabu kingine. Mfano kitabu cha Kutoka kinaweza kikaelezewa na kitabu kingine. So haustahili kung'ang'ania mstari mmoja. Wacha huo mstari, soma na mistari zingine, soma na vitabu vingine, utakuta kila ambacho unang'ang'ania tayari kuna kitabu kimeandikwa, kimefafanua, kimekielezea hicho unachong'ang'ana nacho. Haleluya. So ni kama unasema huyu nyoka wa Musa alikuwa anasema nyoka. Nyoka maana yake nini? Nyoka maana yake nini? Wewe unashinda tu pale. Ukisoma vitabu vingine unakuta Paulo anaelezea kuhusu nyoka. Haleluya. Ya kwamba anachelea vile nyoka alivyomtanganya Hawa sijui nini na nini, na nyinyi sijui msifanye nini, alafu anafika mahali anasema wale wachao Wakihubiri Yesu mwingine, maanake anawafananisha na nini? Na yule nyoka aliyekuwa katika shamba la Edeni. So unafaa uelewe, ni mambo ambayo nafikiri tunapochambua kitabu cha Mwanzo ni vitu unafaa uvielewe. Kitabu cha kama Kutoka kinaweza kikaelezewa na kitabu kingine. Biblia inajitafsiri. Biblia inajitafsiri yenyewe. Biblia, andika kwamba Biblia inajitafsiri yenyewe. Alafu kitu kingine, usiseme wewe unahisi inaweza kuwa inamaanisha hivi. Katika kutafsiri Biblia usiseme kwamba unahisi inaweza kuwa inamaanisha hivi. Mimi nahisi kwamba inaweza kuwa inamaanisha hivi. Hapana, wewe ni wewe. Haustahili katika kutafsiri Biblia, haustahili kusema kwamba wewe unahisi inawezekana inamaanisha hivi. Mfano, tusome Deuteronomy 28 1 to 2. Leo ukuwe makini tafadhali. Leo ukuwe makini kabisa kwa mambo tutakaopitia leo. Kuwe makini kwa yale mambo tutayapitia leo, na uandike, uandike tafadhali. Ndio kuandika ni kuzuri, utakuwa unajikumbusha. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati 24 1 mpaka 2. Acha nisome, nasema hivi: mtu akisha kutoa mke kwa kumwoa, asipopata kibali machoni mwake, kwa kuwa ameona neno ovu kwake, na amwandikie hati ya kumwacha, akamtilie mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake. Naye akiisha kuondoka katika nyumba yake, anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Umesikia? Divorce. We, hiyo ni divorce. Musa anaandika divorce. Waliokataa kuamini ndio waliopewa maneno haya. So waliokataa kuamini ndio waliopewa maneno ambayo tumeyasoma sasa hivi. Waliokataa kufanya nini? Kuamini. So kama unaandika, ungekuwa umeandika penye umeandika Deuteronomy 24 2 1 to 2 kwamba waliokataa kuamini katika ahadi ya Mungu, hao ndio walioandikiwa hayo maneno. Musa alikuwa na watu zaidi, Musa alikuwa na wasikilizaji wawili. Kuna walioamini kupitia yeye na kuna wale ambao walikataa kuamini, waliokataa kuamini. So waliokataa kuamini ndio waliopewa mambo ya talaka. Utamsikia atakapofika mbele Yesu anasema kwamba Musa aliandika kwa sababu ya hukumu wa mioyo yenu, kudhihirisha kwamba hukumu wa mioyo kwamba ni walikuwa wataki kuamini kile Musa anawafundisha kwa sababu ya kutokuamini kwao. First, John chapter 1 45. John chapter 1 45. John chapter 1 45. Nasemaje? 1:45. Anasema hivi. John chapter 1 45. Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Filipo akamwona Nathanieli. So Filipo alimuona Nathanieli akawa anamuelezea kwamba tumemwona aliyeandikwa. Tumefanya nini? Anasema tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa. So Musa aliandika katika Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu mtu Mnazareti. So Filipo alifanyaje? Alipomuona Yesu alitambua kwamba huyo Yesu ndiye aliyeandikiwa na nani? Yaani ndiye Musa aliandika kumuhusu yeye. Haleluya.
Filipo alipomuona Yesu, nataka unielewe tafadhali. Filipo alipomuona Yesu alitambua kwamba yeye, which means Filipo alikuwa ameyasoma maandiko, anayaelewa. So alipomuona Yesu akatambua kwamba huyo Yesu Mnazareti yule, Yesu huyo mwana wa Yusufu anayemtaja, maana amemtaja mwana wa Yusufu, kwamba huyo ndiye aliyeandikiwa na Musa. Huyo ndiye Musa ameandika kuhusu yeye na manabii waliandika kumuhusu yeye. Haleluya, haleluya.
Amen.
Huu ni ufunguo wa kusomea Biblia. Andika hivyo ya kwamba huu ni ufunguo wa kusomea maandiko. Maana ukisoma maandiko na ukose kumuona Yesu, bado haujasoma vizuri maandiko. Huo ndio ufunguo. Ule Nathanieli anasema kwamba tumemuona yeye aliyeandikiwa na Musa na manabii, Yesu Mnazareti. Huu ni ufunguo wa kusoma ama kusomea maandiko. Musa ndiye aliandika mambo ya Yesu Kristo. Funguo wa kusomea maandiko ni Kristo. Haleluya. Musa aliandika habari za Kristo. So ukitaka kusoma maandiko, soma kwa sura ya Kristo. Soma kwa sura ya Kristo. So unaposoma maandiko, soma kwa namna ya Kristo. Kama wakati unasoma maandiko, soma kwa namna ya Kristo. Maandiko kutoka Genesis mpaka Malachi. Anaposema tumemuona aliyeandikiwa, maana wale kutoka vitabu vya kutokea Mwanzo mpaka Genesis. So ukitaka unaposoma maandiko, soma kwa namna ya Kristo. Vaa miwani ya Kristo. Vaa miwani ya Kristo. Manake umuone Kristo katika maandiko. Umuone Kristo katika maandiko. Lakini leo hii mtu anasoma vitabu vya Musa, vitabu vya manabii, anaonanga madhabahu humo ndani, mpaka hata nyota wanasitoa humo ndani. Kufunja, kurejesha, umeibiwa, sijui umefanyaje, kufunja laana, kujenga madhabahu. Wewe kama unaviona hivyo, kuchinja, sadaka za kuteketeza, yaani mpaka leo unazungumzia mambo yale. Sadaka za kuteketeza ilikuwa ni picha kumzungumzia Kristo. So hufai kutoka huko na kuambia watu watoe sadaka za kuteketeza. Hizo zilikuwa ni lugha zilizokuwa zinamuongelea Kristo. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So kilichokuwa katika ufahamu wa Musa na manabii, walimuona Yesu Kristo. Haleluya. Andika hivyo kwamba, andika kilichokuwa katika ufahamu wa Musa na manabii, walimuona Yesu Kristo. Walimuona Yesu Kristo. So walipokuwa wanaandika maandiko, walikuwa na picha ya Kristo katika fahamu zao. Walikuwa na picha ya Kristo katika fahamu zao. Walikuwa na picha ya Kristo. So na wewe unaposoma maandiko ya kina Musa, yaani maandiko ya Musa na manabii, kile unahitaji kukua nacho kwenye akili zako ni Kristo. Ni Kristo. Ni Kristo. Ni Kristo. Twende John chapter 5 39, tutasoma na 40, 40, alafu tutaruka tusome 45 na 46. John chapter 45, chapter 5, John chapter 5 39 inasema, mwayachunguza maandiko kwa sababu mnadhani kwamba ninyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndiyo yanayonishuhudia. 40, wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Ehe. Alafu 45, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumainia ninyi. Kwa maana kama mungalimwamini Musa, mungeniamini mimi, kwa sababu yeye aliandika habari zangu. So kama mungemwamini Musa, mungeniamini mimi. Maana Musa, Yesu anasema Musa aliandika kwa habari zake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
So maandiko katika Mwanzo mpaka Malaki, yani mwayachunguza maandiko manake ni Mwanzo mpaka Malaki au Malakai. Anasema wanachunguza maandiko. Wanachunguza maandiko. Tuelewe kwamba sio vibaya kuchunguza maandiko. Sio vibaya kuchunguza maandiko, maana hata watu wa Beroya walichunguza maandiko, na kuchunguza kwao maandiko walikuwa wanataka kuona kile Paulo alikuwa amewafundisha kama ni kweli, na walipopata ni kweli waliamini. Haleluya. So ni vizuri pia kuchunguza. Si swala tu unahubiriwa wokovu unaamini. Unachunguza ndio utakachoamini uwe umeamini sawa sawa. Uwe umeamini sawa sawa. Unajua ukifuatilia vizuri kuhusu wokovu, Mungu ni mwaminifu sana. Mungu tu si mjinga mjinga hivi anatupanga ati ni mjinga tu anatupanga watu jehanamu. Hapana. Mungu ana make sure kwamba umesikia ukweli. Ana make sure umesikia ukweli. Umesikia ukweli. So hata unapokataa ukweli kwamba hutaki kuamini kwamba Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi yako na akafufuka ili upate haki, anajua vizuri kwamba umepata huo ukweli, alafu wewe mwenyewe unakataa. So ukichakua kwenda jehanamu ama kuangamia kwenye moto wa milele, Mungu hana sababu ya hawezi laumiwa kwa sababu anakuwa amekufuata sana na ku make sure kwamba umepokea neno la kweli. So Mungu si mjinga kwamba ni ovyo ovyo tu kwamba tunaona hao jamaa hao wanachunguza maandiko wakati Kristo yuko pamoja na wao. So wanahitaji kuamini katika yeye kwa sababu maandiko ni pointer kwa Kristo. So si vibaya kuyachunguza maandiko. Lakini je, unayachunguza maandiko kwa lengo gani? Kuna watu mpaka leo wanapochunguza maandiko, wanachunguza maandiko kwa lengo la kutafuta vipengele ndani ambavyo vitaweza kudefend kile ambacho wamefundishwa miaka mingi. Haleluya. Mtu anachunguza maandiko ili apate kitu ndani kitakacho defend dini yake. Yesu akikukuta anaweza kukwambia unafanya kazi bure. Anaweza kukwambia unafanya kazi bure. Unachunguza maandiko kwa ajili ya kuelewa maandiko, si kwa ajili ya kutafuta maandiko baadhi ya kudefend kile ambacho wewe unataka kikue. So hawa walitumia njia mbaya ya kuchunguza maandiko. Mafarisayo walitumia njia mbaya kwa kuchunguza maandiko. Watu wa Beroya walichunguza maandiko na wakapata kweli na wakaamini. So hawa Yesu alikuwa nao tayari. Yesu alikuwa na wao tayari. So maandiko yale yalikuwa yanamshuhudia Kristo. Yesu alikuwa na wao tayari, na yale maandiko yalikuwa yanamshuhudia Kristo. Yalikuwa yanamshuhudia Kristo. Maandiko yalipoint juu ya Kristo. Maandiko yalipoint juu ya Kristo. Maana uzima uko ndani ya mtu, sio kwa maandiko. Uzima uko ndani ya mtu na sio kwa maandiko. Narudia, uzima uko ndani ya mtu, sio kwa maandiko. Uzima uko ndani ya mtu, huyo mtu ni Kristo. Huyo mtu ni Kristo. Uzima uko ndani ya mtu, sio kwa maandiko. Yesu anawaambia mwachunguza maandiko mwadhani kwamba mna uzima ndani yake. Maandiko ni kama kipao kinachoelekeza kwa mtu aliye na uzima. Maandiko ni kama kipao kinachoelekeza kwa mtu aliye na uzima. Waandike tu haya mambo, tunachambua kitabu cha Mwanzo. Ndio sababu tunapochua haya, hizi codes zitafungua maandiko. Tukisoma Mwanzo unakuta inafunguka tu ndani yako. Hata kabla hatujataja kitu kwa Mwanzo na kuwa unafunguka tu. Kazi ya maandiko ni kama kipao, kina point. Kina point kwa mtu ama Kinaelekeza kwa mtu ambaye ana uzima. Kibao kinachoelekeza kwa mtu aliye na uzima. So maanake hawa Mafarisayo walikuwa wanaambiwa kwamba inaanza na kumwamini Musa. So hebu sikia namba 45 anasema, msidhani kwamba mimi nitawashtaki kwa Baba. Yuko anayewashtaki ndiye Musa mnayemtumainia ninyi. Na unaelewa Musa aliwashtaki wapi? Nimeshawahi kusia kidogo. Musa aliandika Torati na akaweka kando ya sanduku la agano, na kasi ya Torati ilikuwa inashuhudia hali ya mioyo yao ya kutokuamini kwamba ni wenye dhambi na wanahitaji Mungu. Haleluya. So unaweza shangaa anasema Musa anayewashtaki. Musa aliwashtaki wakati walikataa kuamini, akaandika Torati kwa ajili ya waliokataa imani na akaweka kando ya hicho kitabu. Hicho kitabu akaandika akaweka kando ya sanduku la agano ili kiwashuhudie hali ya mioyo yao. Anasema 46 kwamba kwa maana kama mungalimwamini Musa. So manake wanaambiwa kwamba inaanza na kuamini Musa. Ukiamini Musa utaniamini kwa sababu Musa aliandika kwa habari zangu mimi. So ukikubaliana na Musa alichokiandika, basi hata nami utakubaliana nitakachosema. Maana Yesu anamaanisha hafundishi mambo kutoka akilini, hafundishi mambo kutoka hewani, anafundisha kutokea kwa kile Musa aliandika kuhusu yeye. Andika haya mambo, ni mazuri kabisa. Hizi ndio quotes zinafunguka kweli ndani yetu. So inaanza kumwamini Musa. So Musa anatajwa kama maandiko. Andika hivi. Andika Musa anatajwa kama maandiko, sio Musa kama mtu. Musa anatajwa kama maandiko na si Musa kama mtu. Anaposema kwamba kwa maana kama mungalimwamini Musa mungeniamini mimi. Hapo Musa hatajwi kama mtu, anatajwa kama maandiko. Maana Musa yuko. Musa anaposema yuko anayewashtaki ambaye ni Musa, ama kama mungemwamini Musa, maana Musa mwenyewe yuko. Maanake ni maandiko aliyoandika. Mungeamini kila ambacho Musa amekiandika, basi hata nami mtaniamini. Mkimwelewa Musa nami mtanielewa. So unapomsoma Musa, soma kama maandiko yake. Unapomsoma Musa, msome kama maandiko yake. Unapomsoma Musa, msome kama maandiko yake. Musa alikuwa mtumishi wa Mungu katika nyumba ya Mungu. So na watu wanasema Musa leta huduma ya mauti, Musa ni mbaya sana. Lakini watu wa Mungu, Musa Musa alikuwa mtumishi wa haki, si mtumishi wa agano, yani kwa wa mauti. Alikuwa mtumishi wa haki. Agano la mambo ya huduma ya mauti ni mioyo ya watu iliyoitaka iwe hivyo, maana hiyo mauti ilikuwa ndani yao. Mauti haikuwa kwa Musa, mauti ilikuwa katika mioyo ya wale ambao walikataa kuamini. Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa nikisikia kitu mahali Musa anaambiwa wakati wa kina Haruni na Miriamu. Mungu anaambia Haruni na Miriamu kwamba walikuwa wamesema vibaya kwa Musa. So Mungu anamwambia kama kuna nabii katikati yenu, nitasema na yeye kwa ndoto na maono, lakini si kama kwa mtumishi wangu Musa. So Mungu ana confirm kwamba Musa alikuwa mtumishi wake. Na nikashangaa kwamba ukiangalia vile Mungu anasema atanena kwa Musa, si vile atakavyonena kwa nabii miongoni mwa akina Haruni na akina Miriam. Sema kama kuna nabii ndani yenu, itanena yeye na yeye kwa ndoto na maono, lakini si kama mtumishi wangu Musa. So kwa Musa anasema atanena wasiwasi. So nikakuja kupata kwamba kumbe kuwa muotaji wa ndoto Kuwa mwotaji wa ndoto si sifa kabisa pale. Ukiwa mtu mwotaji wa ndoto si sifa. Mungu ananena na wewe wasiwasi. For example, Mungu sasa tukiwa hapa, mafundisho yanapopita, kuna mioyo ya watu inashuhudia ukweli huu. Mungu ananena kupitia neno mafundisho haya kuingia katika mioyo yetu. Kuna mahali anaturekebisha, kuna mahali anatuonya, kuna mahali anatujenga, hivyo hivyo. So unakuta wakati unakataa kutii, wewe umesikia kwa TV, umesikia mahali pengine injili ya kweli inafundishwa, unasikia kabisa kwenye moyo wako unashuhudia kwamba hicho ni kweli kabisa, lakini unafanya moyo wako kwamba hutaki kukubaliana nacho. Inabidi Mungu akutafute. Kama umelala wewe unakuwa kama kaiti, mkaiti. Umekaidi, umefundishwa wasiwasi, lakini hujatii. Anakutafuta kwenye ndoto wakati umepumzika, wakati unalala. So si sifa ati wakati umelala Mungu anakuja. Kwanza Ayubu anasema ndio ufungua masikio yako. Masikio yako yanafaa yafunguke sasa hivi wakati ambapo neno linapita. Usikie sauti ya Mungu katika neno lake. So mtu akisema anaota ndoto nyingi, anaona maono zaidi, si sifa. Mungu hakusema atanena na Musa kwa ndoto wala maono. Alisema yeye ndiye atanena naye wasiwasi. Lakini hawa wakaidi, hawa ambao hawataki kutii, hawa nitajifunua kwao kwa ndoto na maono. Kumbe mwana wa Mungu tulifundishwa vibaya kwamba kama huoti ndoto, my friend, uko balaa. Kumbe unaweza kuwa mwana wa Mungu na huoti ndoto, lakini unamsikia Mungu pasipo ndoto wala maono. Unamsikia Mungu. For example, Petro aliona maono kwa sababu Petro walikuwa na ufahamu kwamba Wayahudi hawawezi changamana na watu wa mataifa. So Mungu kama angemtokea Petro amwambie Petro na kutuma kwa Kornelio wa mataifa, jamaa angeenda, angeleta shida. So ilibidi atekwe nyara mahali ameenda kurelax kidogo na akapewa. Hata wakati alipopewa yale maono, Petro alitinda kukubaliana naye. So kama alikataa kukubaliana kwenye maono, unafikiria Mungu angemtokea tu hivi hivi akubali? Kasema kweli tunazidi kujifunza bwana. Ndio sababu kusema ukweli, tangu neema imeanza kuingia, ndoto nyingi zimepotea kweli. Watu tuliambiwa usipoota ndoto, usipoota ndoto. Bwana, yani alafu mpaka unatengeneza kitabu cha ndoto unaweka pale kwa kichwa, ukiota tu unaandika. Kumbe unafanya nonsense. Yaani vitu unafanya vitu vya mtu ambaye amekaiti sauti ya Mungu. Unataka kujange kwenye ndoto umelala. Mungu anaweza nena nayo kupitia viashiria wakati uko tu hapa hivi. Ana viashiria katika Roho Mtakatifu. Unasikia kuna kitu kina ring ndani yako tofauti. Angalia vile Mungu alivyonena na wale ndugu waliokuwa wanaenda Emmaus. Baada ya kuwa Yesu alikuwa ananena na wao, wakakosa kumtambua Yesu. Wanapokuja kumtambua, anapokuwa peke yao wanasema kwamba na kweli alipokuwa ananena na sisi, ndani yetu kuliwaka moto. Kuwaka moto ulikuwa ushuhuda kwamba kuna kitu, kuna message ambayo mnakaidi kuipokea. Kuna message ambayo mmefanya mioyo yenu kuwa migumu. Hiyo message mnahitaji kuipokea. Ni Kristo ananena na nyinyi, anajifunua kwenu. So Mungu anaweza nena na wewe kupitia viashiria. Mfano, unataka kwenda mahali unasikia huna amani. Wewe unajilazimisha kwenda. Ama mnataka kufanya urafiki na mtu, Mungu hataki ufanye urafiki na yeye kwa sababu anajua matokeo yatakayotokea yatakuwa mazuri. Wewe unafanyaje? Unakuwa mkaidi tu, unataka kwenda. Mungu hata unasikia sina amani, lakini wewe unakaidi tu, unataka kwenda, mimi nataka kwenda, nataka kwenda. Kwa hiyo, so Mungu anajua vizuri kwamba lazima akuepushe na majanga. Ndio sababu nani anasema anaitwa nani huyu Ayubu anasema kwamba watu wanapolala ndio Mungu anafungua masikio, ndio anawasaidia wasiingie shimoni, sijui anafanya nini anawe. So maana yake kazi ya ndoto ni kukuepusha na yale majanga au na hatari iliyo mbele yako. So Mungu anakuwa amekuonya kabla. So nimekuja kumbe ndoto inapokuja Mungu anakuwa ameshasema na wewe kabla, halafu wewe ulikataa. Ulikataa kupokea alichosema na wewe. So atakuja na wewe katika ndoto kukusaidia. Yaani zinaitwa rehema za Mungu.
Hawezi aachilii mtu hivi, hawezi kukuachilia. Anatumia njia yote kuweza kuprotect. Haleluya. So si sifa kuota ndoto. Unaweza kosa kuota ndoto, lakini unaweza sikia Roho Mtakatifu akisema na wewe njiani, popote ulipo, anazungumza na wewe. Lakini pia kuota ndoto si mbaya. Haleluya.
Amen.
Lakini haina sifa kwamba mimi bana ninaotanga ndoto. Haina sifa kabisa hiyo. Haina sifa. Kuota si mbaya, lakini si kitu unaweza jisifia. Kuna watu wanasikia tu, maana kama unaweza sikia tu Mungu ukiwa tu hivi mweupe anakuhudumia, kwa nini ache atai mumelala ndiye akuje? Haleluya. Ndio unaona kupitia ndoto ndio shetani na ameteka watu kupitia ndoto. Ameteka watu mpaka ndoto zikafanya watu wamekuwa watumwa. Tumekuwa tukiongea na mchungaji mwingine akasema kwa huduma yake bwana, ndoto zilifanya karibu kanisa ishe yote, ndoto tu. Alafu mama mtu mmoja kanisani akasimama akasema kwamba Mungu alizungumza kama mambo ya unabii, Mungu anapoleta ndoto, yani anaponena Roho Mtakatifu ananena kwa neno lake na ananena tena kwa ndoto. So anawaaminisha kwamba waamini katika ndoto. So ndoto ikija hakuna kupakua pekua vile tuliambiwa kwamba ndoto zote zinatoka kwa Mungu. So kitu kinakuja hata kijatoka kwa Mungu na kubaliana nacho kwa sababu kimetoka kwa Mungu. Au maana si kila ndoto inahitaji uitafsiri, zingine si za kutafsiri. Unakuta mtu anang'ang'ana kutafsiri, unang'ang'ana, unasumbukana na akili, alafu unaipatia maana yako wewe mwenyewe. Maana hiyo inakuletea hofu, unaishi kama mtumwa. Ndoto zinaweza kuletea hofu. Mungu hawezi leta hofu kwenye moyo wako. Mungu analeta kitu ambacho hata ukiamka unasikia kuna amani katika moyo wako. Na ukitaka kujua pia kwa nini Mungu atumie mafumbo wakati ambapo anataka kukufundisha. Wewe ukifundisha watoto unawatumia lugha ngumu. Ukifundisha watoto wako unatumia lugha ngumu ati wasikuelewe. Na wauliza, ukiwafundisha watoto wale mna watoto, utafundisha huyu mtoto kwa lugha ngumu ama unataka ufundishe lugha ya kukuelewa? So ukitaka kumfundisha mtoto kama huyu, wacha niseme, nikitaka kumfundisha mtoto kama Feva, nikizungumza lugha ngumu hawezi nielewa. So nitafiti katika lugha yake. Nitaingia katika lugha yake, ninapozungumza sasa atapata kunielewa. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe nikizungumza kama mtu mzima hataelewa, atakuwa paki kuangalia hivi. So Mungu anafiti katika lugha zetu. Anasema kila ambacho anajua kabisa kwamba utaelewa. Haleluya.
Amen.
So ukiona vitu zinakuja vina mafumbo mpaka vinakushinda bana, wewe songa mbele, wacha kufocus pale. Kama ni Mungu anakufundisha, ataongea na wewe kama baba yako. Haleluya. Yeah. Kindoto zimetufanya kuwa watumwa kweli. Mpaka unakosa hofu. Yaani unashinda hofu, yaani mpaka unatetemeka tu. So, hawa jamaa wanaambiwa kwamba walikuwa waamini maandiko ya Musa. Na Musa anatajwa kama maandiko, tumesema hivyo. Unapomsoma Musa, soma kama maandiko. Twende Luke chapter 24. Kitabu cha Luka 24. Luke 24, 25 mpaka 27. Anasema 25 mpaka 27. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii. Na ujue Yesu alikuwa amewafundisha tu vizuri akiwa mwilini, hawakumuelewa kabisa. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Huu ni wakati hawa walikuwa wanaenda Emausi, wanazungumza habari za Yesu ambaye walisikia kwamba amefufuka. So katika mioyo yao wako wanaamini. Kama Yesu anawaonya hivi, anawakemea hivi, manake hawa jamaa kuna uwezekano waliposikia Yesu amefufuka walisema hapana, huyu jamani mtu afufuke. Kuna uwezekano Petro na bila anakuanga chap chap wameenda wametoa haraka haraka mwili. Si mnamjua Petro tu.
So walikuwa wanazungumza tofauti. So Yesu anasema maneno haya kulingana na conversation waliokuwa wanazungumza, ilidhihirisha kwamba hawana imani kwa kile ambacho ama kwa tukio ambalo limetukia. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? So mateso haya inadhihirisha kwamba walikuwa wanaongelea kuhusu ufufuo, lakini si kwa namna ya kukubaliana na ufufuo, lakini ni namna ya kukataa ufufuo kwamba amefuka. Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomuhusu yeye mwenyewe. So Yesu alipoenda kwenye maandiko aliwaeleza mambo yanayofanya nini? Yesu alipoenda kwenye maandiko aliwaelezea mambo yanayohusu nani? Yeye. So ukienda kwa maandiko unatafuta nani? Kristo pekee, si biashara. Nilisikia mhubiri mwingine yani nikasema we, mambo ya ajabu. Nilimuona kwa TV kuna somo. Hilo somo kichwa chake kilikuwa kwamba namna kufanya biashara. Na wahubiri hawa kubwa kubwa, namna kufanya biashara, yani mpaka upate faida. Hey. Biblia wanafundishia Biblia kanisani namna kufanya biashara. Bwana, namna kufanya biashara sio tafuta wafanya biashara, tafuta vitabu vya vimeandikwa na watu wa biashara, viko vitabu. Hata ukienda kwao watakufundisha, si Biblia. Usitumia Biblia kufundishia biashara. Haleluya. Biblia inamfundisha Kristo, inamfunua Kristo wasiwasi. Yesu hakuenda kwa maandiko akatafuta biashara bana. Unaenda kwa Biblia unatafuta mambo ya siasa. Msipige kura. Oh, Waisraeli sijui walifanyaje. Oh, sijui nini walijitakia mfalme. Kupiga kura ni dhambi. Yaani wewe unatumia Biblia kufundishia namna mambo ya kura wewe. Yesu akaanza mwanzo na manabii wote kuangalia mambo yanayomhusu yeye na kuwafundisha watu. Si mambo ya kupiga kura au kutopiga kura. Iwe upige kura uwe usipige kura, hiyo haikumuhusu Yesu. Yesu alifunza kila ambacho anajua kinawafiti watu wanaomwamini, watakaomwamini yeye. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna vitu mitume na Yesu Kristo hawakufanya, hatufai kuvifanya by the way. So manabii walikubaliana katika ujumbe mmoja. Andika kwamba manabii walikubaliana katika ujumbe mmoja. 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 Ujumbe kani? Verse 26. Andika ujumbe ambao uko pale kwa verse 26. Luke chapter 24 verse 26. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote. So manabii wote, Musa akiwa ndani kama nabii, mpaka na Zaburi, wote walikubaliana katika ujumbe mmoja. Ujumbe kani? Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake. Walikubaliana katika one message. One message. Haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake. Huo ndio ujumbe wa manabii. Andika kwamba huo ndio ujumbe wa manabii. Kristo kupata mateso na kuingia katika utukufu wake ndio ujumbe wa manabii. So maanake hawa jamaa Yesu anasema na wao wakienda Emmaus walikuwa hawakubaliani na ufufuko wa Kristo. So Kristo ndiyo ufunguo wa kutafsiri maandiko. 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 Maandiko wapi? Genesis mpaka Malachi. Kristo ndiye ufunguo wa kutafsiri maandiko. Luke chapter 24 44 44 pale.